Testing 1 2 testing. Alright, na hapa basi tunakuja kulianza picha letu stara kama hiyo shisha. Ikuwa basi ni stara moja tena maridadi zaidi. Tunakuingilia kwanza hapa basi bila shaka para ukipenda kwa Shaolin Temple. Kwa Shaolin Temple.
By the order.
Pahali ambapo hapa basi bila shaka para Mama Manchus wenyewe waliweza kukuingilia hapa basi wakiongozwa na jitu kwa jina la Fusheng, wanataka kuona hapa basi master wa lile temple.
I'd love to hear it.
A Kung Fu master. His name is Tan Zong.
Ya, kuna master na ambaye ako ara zenye hizi. Huyo master usaidizi wake unahitajika hapa basi bila shaka para na governor. Usaidizi wake unahitajika basi bila shaka para na governor.
He's my uncle, mind you.
Akaambia unajua governor ni anko yangu. Na kuna master ambaye aminika ameweza kujifunza hapa basi bila shaka para the Shaolin Forbidden Technique. Serikali inamhitaji. Kumbe basi hapa kwa Shaolin Temple basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, yaaminika kuna master na ambaye ameweza kujifunza hapa basi Shaolin Forbidden Techniques. Kuna zile style ambazo basi bila shaka para ziko kwa Shaolin Temple, style na ambazo mtu hafai kujifunza.
Respect.
Sasa kuna mtu tayari ameweza kujifunza. Serikali ikajua kutumia hapa basi maspy wake, na sasa inahitaji huyo jamaa aweze kuingia hapa basi kwa governor.
Enough! There's no choice.
Akafahamishwa hapa basi lazima mwambie afike kwa governor. Kama sio hivyo tunakuja kuharibu temple.
Curious.
Mwenyewe basi sio mwingine, Yan Biao. Yan Biao ameporea hapa basi bila shaka para kwa Shaolin Temple na ameweza kujifunza the Shaolin Forbidden Techniques. Style kama vile hapa basi bila shaka pale Buddha Palm Fist. Unaona? Style kama vile hapa basi bila shaka pale Buddha Figure na zinginezo. Ni style ambazo zinakuwa forbidden, ni style ambazo hapa basi mtu hafai kujifunza.
For bringing this weight.
Lakini Yan Biao amejifunza. Huku master basi alikuja ani yule hapa basi Abbot kwa Shaolin Temple alikuja kaambia Yan Biao wenyewe, hatutaki Shaolin Temple iweze kuharibiwa, na kwa hivyo kama governor anataka kukuona wewe nenda tu basi akuone. Yan Biao alikosa otherwise, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Yan Biao alikosa otherwise. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka para kaamua kuelekea kwake governor. Unaona? Akaamua kuelekea basi kwake governor. Mwanzo governor amedai anamhitaji hasa bila shaka para Yan Biao. Kumbe alibeba chokopai. Alibeba chokopai moja basi kutoka kwa Shaolin Temple ili amwelekeze hapa basi kwake yule governor. We, chokopai. Ukienda umefungua mdomo stara kama hiyo, inzi hata nyuki inaweza ingia. Okay, sawa master. Wakaendelea kutamburuka. Lakini kidogo hivi kuna best friend alipita, cheki. Best alipita stara kama hii, akapatia Kabda kitu naye Kabda akashika. Okay, asanti, na mwenye alimpatia akaenda. Asanti, asanti, ndio hii asanti. Kutazama imeandikwa chini yake NB yao, na wewe unapewa kitu unachukua. Nimesema asanti, ndio yule. Ndio yule amenipe. Hiyo ni yako hiyo, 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 hiyo. Ala? Pengine ni gold. Kutazama, ya mida Buddha. Ni kichwa cha binadamu manzi. Skull, skeleton. Nilikuwa nadhani ni kitu tunaweza kula. Ngoje. Unataka kujua imetoka wapi? Ni yule, ni yule. In fact, twende tumpige. Wacha mdomo. Mnampiga mkoa na nani? Fuata mimi. In fact, tumpige tu kamoja. Na venye wewe ni mdeadly master. Ama uende muue alafu unipatie ni muue. Uende muue tu alafu unipatie mimi ni muue. Sio chakula. Huyu ni Kabudani Jokopai, lakini bado amechomoka kwa Shaolin Temple. Alright. Kisha hapa basi jamaa wetu Yan Biao akafuata Kabda. Sasa itapeleka wapi? Si ni zawadi nimepewa, wacha tu nibebe. Kubeba. Kwani unaniacha? Oh, shida. Yan Biao akafuata. Yan Biao alifuata. Lakini cheki pale alikuja kuratosani kwa makaburi. Ina maana basi bila shaka pale mwenye amemuita anataka kumwangamiza. Yan Biao ni master kwa Shaolin Temple. Amemaliza kujifunza stari zote basi bila shaka pale kwa Shaolin Temple. Governor akadai anataka kubonga na yeye, na sasa wakati ako njiani basi kuelekea kwa governor. Kwanza Kabda alishikwa, oh, shetani amekuja. Kabda aligongwa kichwa. Aligongwa kichwa Kabda. Cheki.
Na Yan Biao ametangulia. Patwa moja. Oye kabda. Ndĩrona Jerusalemu kĩigo katuinuke akazirai. Kabda akazirai. Wakati huo huo basi, naye jamaa wetu Yan Biao mwenyewe ndiye huyo shasha. Hajui ni kwa nini gavana anamuhitaji na hajui ni kwa nini yeye ako njiani kuelekea kwake gavana. Sasa tena ameanza kuwindwa. Lakini nakwambia kujaribu kuwinda mtu kama Yan Biao ni kujikosea. Mwanzo unasikia style ambazo zimekatazwa, the forbidden Shaolin technique, ameshajifunza zote akamaliza. Kuli kuingia kikosi cha kwanza, cheki wanataka kumwangamiza Yan Biao, a master from Shaolin, they wanna kill him. Kwa nini? Why? What for? Lakini wanataka kumwangamiza. Na ukitazama vizuri zaidi utaona hawa basi ni watu wa kulipwa. Kwa nini mnataka kuniua? Hakuna maswali. Hapana, hakuna cha maswali. Walimwanza. Cheki, walimwanza Yan Biao. Lakini sasa mwenye wanakuja kuua ni nani? Pasua mgogo, anapasua kitenge sara kama hiyo. Yan Biao shasha. Mnajaribu kuua muue nani? Mnajaribu kuua muue nani? Walimzingira wakamweka katikati. Mwanzo unasikia ukitumwa basi kuua lazima wewe ni hatari kubwa. Wenye wanatumwa kuja kufanya mauaji pia ni hatari. Cheki maneno. Yan Biao. Lakini wanafungia nani? Wa mashta wa mamashta, juu ya mamashta, mbele ya mamashta. Na uchunge hizo steel, wako na cross of steel. Yan Biao waliharibu lile maskani. Yan Biao maskini wa Mungu, upande wa chini. Wa serious. Aya, wako serious. Chunga Yan Biao, chunga sana Yan Biao. Aya, wamevalia cross of steel, yani wanachuma kwa vidole zao, lakini wanakuta nani? Ai, wasetu hepe. Waliona hii vita imekuwa kali. Yan Biao naye ndiye huyu. Watumwe wenye watatumwa, lakini wajue ni nani wanakuja kupata. Chunga. Aha. Hiyo ni skodi ya kwanza. Mishoni ni kumwangamiza Yan Biao. Skodi ya kwanza na mishoni ni kumwangamiza Yan Biao. He is a master in hell. Chunga sana Yan Biao manzi. Alianza kusikia manzi anapiga mayowe, sikiza.
Master Tenzung, I don't want to live anymore.
Oh, merciful Buddha.
Master, mimi sitaki kukufa. Kwani unauawa na nini? Mimi nasikia gedhi nyaku ingine ambayo inasemekana only a master can finish that gedhi nyaku. Hii gedhi nyaku huwezi maliza. Master, oye. Akafunga mlango. Haya, kwako ni repu. Oi master. Hii gedhi nyaku niko hebu kuza machungwa. Aya, aya, kwani umeweka stima hapo ndani? Unaweka stima kwa machungwa eh. Lakini alichomwandaga ni muuaji. Wa shalala. Lakini unajaribu kudunga unadunga nani? Yan Biao ametrain technique inajulikana kama vile Buddha figure. Ina maana mwili wake uko na image ya Buddha. Kumdunga ni vingumu zaidi. Kumdunga manze ni vingumu zaidi. Na hataki kugonga manze, lakini sasa ilibidi amgonge. Cheki. Mwanzo manze ako serious, anataka kumwangamiza. Alimwekelea moja ya machungwa. Cheki. Uko anamwambia tafadhali. Haya. Ni serious hii? Nimesikia vizuri. Lakini sasa hapa hakuna cha vizuri. Hapa ni nikugonge usahaulike. Na daga. Anajifanya ati anataka kugudhuru lakini ni muuaji. Wako na haja kumwangamiza Master Yan Biao. Master Yan Biao. Mish. Weka kisu kando.
Alichomoa silaha zingine cheki. Mwanzo hata kama ni manzi, she is a trained killer and she is hired to kill. Yeye ni trained killer and she is trained to kill. Ametumwa hapa aje amwangamize Yan Biao. Maskini Yan Biao. Aish salala cheki kupa juu angani sai ama jua basi kwa pastor kama hiyo. Manzi naye ndiye huyo. Cheki sura ya uuaji sasa. Manzi amewacha mchezo. Ra! Wewe wapi? Na unaona basi zile mashuka zake ziko na silaha. Ukamama na wakibeti mchezo na kucheza na wanawake sitakagi. Alimnyonga akamfunganisha. Sina haja ya kukuua manzi kidogo. Manzi aliuawa basi na mtu fulani ambaye hawezi akataka manzi aseme nani amemtuma. Unaona? Ngoja Johere. Mungu anisamehe kwa kifo chako. Yani Biao angeuliza yule manzi ni nani ametumana. Hebu tuingie sasa upande wake governor. Governor ndiye aliagiza Yan Biao akuingilia ara zenye hizi. Na alikuwa ametuma hapa basi Fusheng. Alikuwa ametuma Fusheng. Lakini Fusheng akakuja akamfahamisha governor kwamba na kweti yeye amewaweka watu ambao watahakikisha Yan Biao hatafika ara zenye hizi.
He kills them all, and all problems have been solved.
Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba na kweti mwenye ambaye anataka kumwangamiza hapa basi Yan Biao ni governor. Kisa na maana Yan Biao amekuja kuwa hatari kubwa. Sio watu wengi wanaruhusiwa kujifunza zile style ambazo Yan Biao amejifunza, na ndio maana hapa basi bila shaka pale mdozi anataka kumwangamiza governor, ndio maana anataka kumwangamiza Yan Biao. Lakini Yan Biao yeye amejifunza style ili aweze kusaidia raia wa kawaida, lakini sasa hapa basi serikali inataka kumuua. Oye, hajui hapa basi mwanafunzi ako wapi, hajui mwanafunzi wake ako wapi. Wauaji wametumwa basi kuchomoka sehemu mbalimbali. Yeye hana haja na kuua mtu, lakini ikifika ni kutetea maisha yake basi ataitetea. Kumbe bado serikali imekomboa master fulani na mwanafunzi. Unaona? Mbele serikali haikuwa inataka kumwangamiza Yan Biao waziwazi, na ndio unaona inakomboa hapa basi masenari. Serikali haikutaka kumwangamiza Yan Biao waziwazi, ndio unaona basi inakomboa masenari ili mamasenari wajaribu kumwangamiza Yan Biao. Na Yan Biao hapa basi hakika tekniki ambazo wameweza kusoma hapa basi sio wengi ambao hata wanaweza faulu kujifunza. Juu tekniki zingine itabidi hapa basi ukae mwezi mzima ukuwa umeshikilia chini na kidole kimoja. Just imagine mtazamaji, unashika chini na kidole kimoja, unafanya pressure for 1 month bila kutoka pale ulipo. Hiyo ni moja hapa basi kati ya technique ambazo basi bila shaka pale ni kati ya mateso ambayo mtu anapitia ukijifunza style kama vile Buddha figure wa shalala. Aliendelea kujongelea jongelea, na hapa kuna muuaji. Huyu muuaji anajifanya ati yeye ni one man guitar. Cheki maneno walala yaye, lakini kidogo hivi mwanafunzi wake alikuingilia, ni alikuangamiza Yan Biao. Toka gai nalirusha na mkono moja. Master ndiye huyu, mwanafunzi abishane hapa basi ni Yan Biao, huku anajifanya ni one man guitar. Wewe ashalala. Aha. Cheza mziki sababisha masauti hapa basi mpaka ukaanza kutetemeka. Mwanzo hii ni style ambayo anatumiaga kufanya mauaji yule hapa basi master. Lakini Yan Biao alikaa chonjo. Mwanzo anajua sasa haya ni masauti ya kumzubaisha. But he is a master. Yeye ni master. Buddha figure. Jitipu kumdunga. Cheki sasa ile style ya Buddha figure. Wa kujikausha. Alafu hapa basi bila shaka pale mpaka shingo iko na maso. Sasa kijana ndiye alishindwa. Haya. Hiki kali kimoda. Kwa nini kimoda? Haya. Kisha pressure wekwa kando. Na hiyo ni shingo nani? Hiyo ni shingo. Kama hiyo ni maso ya shingo na akitoa maso ya Saidongi utadedi nani? Master kuingilia shasha. Pata moja. Sina ubaya na nyinyi, lakini ikibidi basi niwaangamize, nitawaangamiza. Wa! Yan Biao. Wa shalala. Yan Biao. Yeye ni master. Haya.
Yaani mnapasua nguo ya master. Sasa yule mkasirisha sana. Mnapasua nguo ya master na uchunge hizo mawaya. Mish. We. Jaribu kutumia zile mawaya lakini anatumia nani? Wow. Najaribu kutumia mawaya, unatumia nani? Ah? Walelelelele, kisha mwanafunzi jaribu kuja na stari nyingine lakini wapi? Pata wote wawili. Inda wewe. Yo dina meno leo. Sijajua doni venye imekuja. Master, master wewe. Master. Sasa ati anataka kumfunga Yan Biao. Lakini anafunga afunge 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 nane? Zile sasa maminyororo, zile mawaya Yan Biao chunga. Wewe. Pata nazo. Wa. Toka. Sina ugomvi na mtu. Master, twende kwanza tukakule. Twende kwanza tukakule, twende nyumbani tukakule. Hatukuwa tumekula. Wacha tukamaliza ugali tunakuja. Wewe heri tukuenda bwana. Huyo mtu unasikia anasema sio kutuchapa ni kujikinga, anajikinga na akikasirika amue kutuchapa. Haya. Yan Biao hana ugomvi lakini kidogo hivi. Wa, cheki pale alijipata kuna mtego. Wa. Akajua sasa ni kweli these people want to kill me. Lakini ametrain wakati aliona karibu kanyanga vitu sharp akajifanya mwepesi kwehodhia. Unaona? Hii ni style inaitagwa kwehodhia, yani kujifanya mwepesi. Yan Biao shasha washalala. Akaendelea kujongelea pole pole. Yan Biao ma anastua kucheki kama kunaweza kuwa na mtu ambaye hapa basi amemngojea. Yan Biao shasha mos mosa pole pole. Aish, binadamu unatakanga namna gani? Kidogo hivi wewe, mikuki cheki, wanalalalalala, mikuki shasha. Aish, vuka tisani kama hiyo, kucheki nani wanatupa mikuki tisani kama hiyo. Ah, na nyakati ni za usiku usiku. Yan Biao, Yan Biao, endelea hapa basi kutamburuka mdogo mdogo. Yan Biao washalala, huku akitafuta Kabda yule mwanafunzi wake, ili hajui pahali ambapo Kabda alienda, na kwa hivyo hapa basi anaendelea kumtafuta, yuaendelea kumtafuta Yan Biao, yuaendelea kumtafuta hapa basi bila shaka para Kabda. Cheki maneno washalala walala yeye kidogo. Chunga chunga sasa, Yan Biao chunga, kuna kuingilia wengine hapa basi bila shaka para na mamievuri wa mama senari wametumwa kumwangamiza. Aish, Yan Biao chunga, wako wengi na wako na miavuri. We, nitawahi pumzika? Yan Biao wanajiuliza. Kiongozi wao wengine ndio Yan Biao chunga, na wako wengi, tetea maisha yake sasa. Yan Biao kutetea maisha yake jamaa wetu Yan Biao chunga na uchunge zile umbrella, zile miavuri ziko na visu, ziko na madaga. Why? Yan Biao wewe salala Yan Biao shisha we toka, hata kama mko na miavuri, hata kama nyinyi ni wangapi, watu washakuja, wengine wakakuja na marungu, wengine wakakuja na mikuki. Nyinyi mlitafuta kitu ya kukuja tu mkaona ni miavuri. Ah, hii miavuri yetu iko na kisu, iko na kisu eh. Sawa sawa, tuone visu zenyu zitawasaidia nini. Watu wana miti design kama hiyo Yan Biao, watu wa miavuri, watu wa miavuri hawa washalala, watu wa miavuri. Mlitafuta silaha mkaona tu ni miavuri wasija. Wasaju gani tutaungua? Kuungua mtaungua na kupigwa mtatandikwa. Gai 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 gai.
2. Nani amewauliza? Walimkamata wakamrusha juu, moja akamtime ati amdunge. Sasa cheki, amehukiwa juu na moja stara kama hiyo. Naona akawachwa design kama hiyo. Basi tumalizie kwenda kuruka. Yeye mwenyewe aliruka na kuanza kuwapepeta shasha. Yan Biao mateke. Wiwi wanajaribu kwa stand, lakini wanapigwa huku kwa matumbo. Okani. Ra. Mwavuri moja katakata. Nyingine ndio hiyo. Ile kisu kunja. Haya. Chukueni na nyinyi. Leta silaha twende shasha. Ana silaha sasa Yan Biao. Ana silaha sasa. Ana silaha Yan Biao. Akona silaha this time round. Wewe. Wewe. Kumbe hawa watu basi kumbe walikuwa wamepewa sumu. Wakiona basi bila shaka pale ati watawezwa watoboe siri, unauma hako ka mbegu unakufa. Wewe niambie. Kwambia na unaona nimeuma mbegu nimekufa. Wow. Lakini kuna vitu vingine mimi nasemaga siwezi fanya. Ati upatiwe contract, ati ukiona utakufa, ukiona utauawa, ukule ukufe. Unaona hiyo sasa si ni kudanganyililiwa ili usitoboe siri. Na hawa ni mama senari. Ni watu tu kuchomoka sehemu fulani wamekombolewa. Kingine kimekuja. Oh! Kai. Yan Biao wanastuka. Na hawa wote ni watu wa kukombolewa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ni watu wa kukombolewa. Na unaona hapa basi sasa ina maana kwa hii contract ukishindwa kumuua Yan Biao, wewe mwenyewe pia unauawa. Mwanzo unasikia mwenye anakutuma, wenye wanatumana ni ambao wako kwa serikali, ni governor, na governor ndiye mkuu wa serikali ya rais. Chunga sana Yan Biao, chunga sana Yan Biao. Kikosi kingine basi kiko hapa bumper to bumper. Kikosi kingine kiko hapa bumper to bumper. Naelewa kile kikosi cha kwanza na cha pili aliwapepeta wakaepa kidogo hivi. Walimuwai Yan Biao shasha. Mwanzo walimrushia maminyororo na mastaa za kininja wakamfunga design kama hiyo. Oye Yan Biao. Maskini Yan Biao. Kisha wakachomoka na mauswadi. Mauswadi na ambazo ni kali sana tena zaidi. Aisha, mkono mmoja umefungwa. Anatumia moja. Yan Biao iwatumia mkono moja, mwanzo ule mwingine umefungwa. Yan Biao, rusha zile mastaa. Mnarushia rushia nani zile mastaa basi design kama ya Hamza. Edhikanye. Edhikanye. Jamani dungo basi saidongi stara kama hiyo. Yeye hana haja na kuua watu, lakini kupita mtawacha apite aende kwenye anataka kwenda. Yan Biao hakika ameapa mtawacha apite aenende kwenye anataka kwenda. Yan Biao shisha. Mos mos. Na anasikia kabisa kabisa ni kweli basi kuna watu wengine wanamfuata kidogo. Walichomoka wengi na mauswadi. Ayae. Sasa wakaanza basi kujaribu kumdunga zile mauswadi, anazifunga kwa nguo lake. Cheki zile mauswadi zinaingia kwa fulana lake. Cheki kwa zile manguo zingine kwa miguu, zingine kwa masocks. Cheki mauswadi. Ametegwa stara kama hiyo hapa basi bila shaka pana mauswadi. Lakini kidogo hivi alizikunja zote akawarusha. Cheki. Wote. Spring Force. Asante sana. Wow. Na akaendelea na safari yake. Yuaitwa Yuan Biao. Yan Biao na yeye abana machezo. Sasa cheki pahali alipo ni pahali upande wa juu na chini kumejaa magaidi. Cheki. Magaidi wamejaa kule upande wa chini stara kama hiyo. Chunga wewe. Alikuwa ametaimua kanyange, wengine wakaingia na mauswadi. Cheki na mauswadi. Wala Yan Biao wamekuingilia na mauswadi sasa. Aya. Weka huyo kando. Aya. Cheki venye anawainua. Wa! Mauswadi kando. Oh, huyu mtu ni mbaya wewe. Territory Zake gavana. Sasa hawa ni wanajeshi wake. Hawa ni wanajeshi wake gavana. Gavana ndiye mdozi wa rais.
Now.
Mimi. Alafu sasa kwanza wacha yeye. Kama kuna mtu ambaye ako na haja na kumuua Yan Biao ni Fusheng. Fusheng. Naibu yake shasha. Aliitisha uswadi. Kwanza akague gwarude. Akague gwarude yake shasha. Yani awatesti wale masoja wake. Cheki. Wa! Hakuna mtu anaweza tandika mimi. Sio ukishika mtu unaangalia hivi, unashika panga, unaona hii ni kama mavi ya kuku tu, unagoga. Hata huyu unashika unagoga tu, hata hii ingine unagoga. Watu yote unagoga goga goga, hata huyu unagoga kikokora, unagoga maidho, unaharibu dhura. Haya, isuru Yan Biao naye upande mwingine basi ndio huyu. Kikosi cha kwanza kenye kilitumwa kumvamia Yan Biao kikamvamia kisha wakahepa. Baada ya kushindwa na kumuua Yan Biao, walivamiwa na wanajeshi wa serikali. Unaona, ukumbuke kikosi cha kwanza kabisa kujaribu kuvamia Yan Biao. Kumbe kulitumwa kikosi sasa cha kiserikali kikakuja kikawapiga mishale wote kuwatambariza. Kisa na maana walitumwa muue Yan Biao wakahepa. Wakashindwa kumua wakahepa. Sasa na wao wameuawa. Unaona? Wamenyeshiwa misare design kama hiyo. Oh yeah. This is a government secret mission. Hawataki julikana na raia na hawataki julikana na Shaolin Temple. Ndio sababu ukishindwa kumua Yan Biao, kama hutameza poison ukufe, bas unauawa. Kidogo hivi. Kumbe kuna moja kati ya wale basi hawako dedi. Ndiye huyu. Wakumbuke vizuri zaidi wakuwa na nini? Na Cross of Steel. Kikosi kile cha kwanza basi. Hicho hichi. Mmoja wao. Wewe, wacha ujinga. Nataka uniambie nani aliua wenzako?
What happened?
Nani aliua mabrothers wako?
I'll die.
Let me go!
How did your brothers die?
What on earth happened here?
Sijakuambia ulie, kwani unasikia lugha gani? Nakuuliza nani aliangamiza wenzako? Nakumbuka mlijaribu kuniua ndio, mkashindwa na mkahepa. Well and good. Lakini sasa nani aliangamiza wenzako? Oi! Monioge! Oi!
Hiding.
Monioge! Oi, Monio. Oi! Karaja guthuguma rĩrĩ. Oi!
Come on, come on! Get a hold.
Akaambiwa acha kushinda ukiita marafiki wako. Nani aliwaua? Nani aliwaua? Nani aliua wenzako? Gutithangĩkũria. Nitashinda hapa nikikuuliza. Nani aliua hawa watu? Mlijaribu kuniua, mkahepa. What happened?
Killed your brothers.
Nani aliua mabrothers wako?
Wake up and tell me!
Ni nani aliwaua niambie? Sijui. Ile kitu tunajua ni kwamba na kwetu kuliingia watu wenye mishale, wakamaliza wenzangu wote design kama hii, wakamaliza wenzangu wote design kama hii, na kisha wakati walijaribu kunipiga mishale, mimi nilibishana na wao stari. Sasa anaelezea kwa wenzake wote walipigwa mishale na watu ambao walikuwa wamevalia mask design kama hiyo. Na wakati huyu mwenye amesalia, wakati hapa basi alijaribu kuuawa, yeye alijikinga. Mwanzo yeye ndiye alikuwa hapa basi kiongozi wa kile kikosi. Unaona, alijikinga stara kama hiyo na akahepa, wakadhani wamemuua. Unaona, huyu ndiye master wa hawa wana Cross of Steel.
Them.
Sasa wenzake wote waliweza kuuawa.
Stop.
Na kwa hivyo akajua kabisa kabisa hapa basi lazima wenye waliwatuma ndio wamefanya hichi kitendo. Kwa hivyo kafahamisha yao ile kitu iko. Najua wenye ambao wanajaribu kukuua ndio wameua mabrothers wangu. Kwa hivyo ile kitu iko, tunaandamana na wewe. Tunaandamana na wewe.
Master!
Right on time alisikia wengine wakiitana. Amesikia mtu akiitana.
Help me!
Oye. Akadai huyu ni kabda wake. Huyu ni kabda wake yule chokopa, yule mwanafunzi wake yani. Ashalala.
Oh, Master!
Master, hawa wananigonga gome. Sasa ni kufuata. Lakini elewa hapa basi kuna master fulani na mwanafunzi fulani walikuwa wanacheza gitaa. Kumbe yule master na yeye juu alishindwa kumuua Yan Biao na akadai ameenda kusosi akuja kuwa ameshiba, pia yeye aliuawa. Sasa mwanafunzi wake ndiye huyu. Mwanafunzi wake ndiye huyu. Wewe mwenye tulikuwa tunajaribu kuua, imagine wameua master wangu, hata juu tulishindwa kukuua. Si mlikuwa mnaniua? Ndio, kuja nikakuonyesha pahali tuko. Kuja nikakuonyesha pahali sisi tuko. Ndio sisi hawa hapa. Oh, master wake aliuawa. Wacha. Lazima hapa kuna mambo. Yan Biao ni kitu ambacho amejua. Kumbe basi walikuja wakamuua, ili huyu pia alikuwa ametumwa akamwangamiza Yan Biao akashindwa. Sasa amedungwa mgongo kutambarizwa. Cheki. Naona? Amedungwa mgongo kutambarizwa na akawachwa basi akuwa amenyongwa. Chunga sana Yan Biao. Mwanzo wauaji wamejaa ara zenye hizi. Wauaji wamejaa ara zenye hizi. Chunga sana Yan Biao. Wameua master wangu. Kidogo chunga, kijana kwenda kudidishwa, basi kulikuwa na mtego konduliwa na Yan Biao. Wa. Oi. Master one man guitar karash na kunyongwa, ameuawa mara mingi, kunyongwa plus kudungwa, kutambarizwa. Sasa waliamua kutamburuka watafute sasa kabda. Mwanzo wamekuja kuna hata kibarua ambacho waliweza kupatiwa mwanzo, serikali na kuahidi chapaa mingi zaidi, but in one condition. You fail, you die. Unaona?
Master!
Master ndio hawa wananigonga gome bado. Wananigonga gonga kichwa. Huyu mtu anaitania wapi? Msiniwache, msiniwache. Kidogo hivi. Chungeni. Magaidi wengine walikuingilia shisha. Niliwezesha huyu master wa Cross of Steel akona machungu. Akona machungu mwanzo wenzake pia waliweza kurudishwa. Yan Biao chunga. Chunga sana Yan Biao. Na wewe Cross of Steel Master uchunge vizuri zaidi. Mwanzo hapa hawa watu ni wauaji. Acha nifuata kabda. Kidogo kijana aliondolewa. Toka. Unasimama uwawe. Hawa wauaji ni wadedri. Mutaniambia. Huyu kwanza kuna machungu. Hivi kanye, unaenda wapi? Nani amewatuma? Nani amewatuma? Nani amewatuma? Lakini nasema namna gani?
Tell me who sent you! We've been hired for a great sum of money.
Tumetumwa basi na tumepewa pesa mingi zaidi. Kamp letu liko hapa basi juu ya mlima, na hapo ndipo mwenzako anapelekwa. Hapo ndipo mwanafunzi wako anapelekwa. Bas, Yan Biao alielekezwa pahali ambapo Kabda amepelekwa. Mwanzo sasa Yan Biao ako na haja na Kabda. Ako na haja na Kabda mwanzo Kabda ni mwanafunzi wake.
Is that where they're keeping him? Yes.
Hapa ndipo hapa basi bila shaka pale wenzako walipo ndio. Bash, Kabda naye ndiye huyu. Anagongwa ngome, akienda kuongea ngome. Haya, kiongozi wao naye basi ndiye huyo. Huku naye Yan Biao ndiye huyo. Mwanafunzi wangu manze mutanipa. Haya, wase kumekujwa wewe, kujeni nyote. Kai hadungiki toka. Mkipewa mission mkuja muue mtu, lazima mnachunguza ni nani mnakuja kuua. Lazima mnachunguza. Nyinyi kwanza, na nyinyi ndio mlikuja mkaua watu wangu. Eh? Yan Biao. Lazima mjue ni nani mnakuja kuua. Toka, huyu naye kuna machungu. Mkaua master wangu. Mkimthesa ngongo. Mkatoka master wangu mgongo. Sasa mwanafunzi naye ako na machungu, cheki. Mwanafunzi ako na machungu mbaya bovu. Haya.
Na mundu urathecwo eni nitadunga watu mimi, sitaki mchezo, sitaki mchezo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mweze kuangamiza mastango? Huku naye NBA wana haya geke gekuo. Huyu ameona kifo na macho, dungwa mkamaliza wenzangu. We, huyu na Cross of Steel akawekoa. Haya, umezoea kutudunga dunga, toka chukua ya kichwa na nitawadunga. You killed my master. Sasa nao waliamua kutupa Kabda kwa sewage. Kabda akasikia, we wakwito, wendata, niko sawa muno, niko sawa muno, tutupe huyu mtu kwa mto. Amesikia. 1 2, ati kwa sewage, we goja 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 kidogo, mshapigwa. Unatupa nani kwa sewage? Eh? Nani mnatupa kwa sewage? Kwanza nitatuza mtu na kichwa. Toothing. Inda. Asante sana. Na hata hamna adabu. Oh, unatupa nani kwa sewage? We, mimi ni mubaya. Mbele yake kiongozi wao. Patwa moja, patwa ingine. NB yao nayo upande mwingine. NB yao. Cheki. Wow. Cheki na wao. Lasa kinyi kinawastua. Ni ati huyu jamaa mpaka kujaribu kumdunga hadungiki. Aliona tena Kabda mikononi basi mwa kiongozi wa hichi kikosi cha kimagaidi. Master, huyu anasema ataniuma masikio.
You come and get him.
Kama unataka kumwokoa we kamu. Bavarai. Master, akiniuma nitakwambia, akiniuma nitakwambia. Utawachilia Kabda wewe. Utawachilia Kabda. Kumbe ni setup. Wow. Huyu naye venye anawafanyia hawa watu. Mweko. Mwanafunzi na yeye ndio huyo. Wana revenge wenzao walioweza kuuawa. Nuguthesa nĩngũtũra mũndũ. Anakuja mbio mbio. Mwenye tu atadunga cheki. Naye ndio pale ambapo manzi cheki venye ambavyo magaidi wanakuingilia wengi. Wanakuingilia wengi zaidi.
I told you to let him
Cheka tu. Haya. Nakwambia ucheke tu wakati wa kulia umekaribia. Na hii mask unavaa hapa unakaa kama haya, sasa umeona sura yangu? Wacha kuhepa, unahepa unaenda wapi? Nataka Kabda. Ra. Nyinyi na nyinyi. Nataka Kabda. Master, nirushia moja nidunge na kichwa. Toka. Why? Yuaitwa Yan Biao na abana machezo. Master, nitagonga mtu na kichwa, si ndio? Unilepee moja nidunge na kichwa. Okay, kaa kando. Munaenda wapi? Kajiro. Munaenda wapi? Ni wapi munaenda? Munaenda wapi? Ni wapi munaenda? Upande mwingine nako huyu master hakuna kuwaweka. Mwanafunzi na yeye ni kuwadunga dunga. Yeye kazi yake ni kudunga. Kaa vibaya anakudunga. Kaa vibaya anakudunga. Muliua master wangu mtapinda. Yan Biao. Yan Biao. Why? Unajifanya mdedre, unajifanyia nani? Ha? Ah, nini? Nini nini? Ha? Munakuta nani? Huyu alikuja na dotono. Wewe.
Master! What should I...
Alright.
go. Needs to be punished.
Oh, sure, I can do that.
What if Tanzong?
Hebu turudi hapa basi tena kwake upande wake governor. Governor alipata habari bado ya Mbiao inaendelea basi kuwapepeta wale wasi. Ndipo aliweza kumuita hapa basi bila shaka pale yule Fusheng na akamwambia enyewe mtu kama Yan Biao akiwa uhai ni tisho. Ni tisho sana zaidi kwake hapa basi bila shaka pale akiwa kama governor.
Master Tianzong.
Huku na wakini Biao baada tu hapa basi ya kumwokoa huyo Kabda, baada tu hapa basi bila shaka pale kumwokoa Kabda, kila mtu alidai lazima aweze kurudi kivyake.
Grace. So
Jingine ama huyo akadai basi akamwomba pole, akamwambia pole kwa kujaribu kukuua, lakini Wacha nikaanza nikatengeneza kikosi kingine. Pale naye basi kijana akadai master wangu aliweza kuuawa na kwa hivyo sioni hoja kuendelea kuporea raizi. Pole sana master kwa yote ambayo tuliweza kutendea, lakini wacha nikaanze territory zetu kivyangu. Alright, NB akamwambia ni sawa hapa basi, lakini next time ukipewa kibarua ujue hapa basi ni akina nani wanakupa kibarua. Otherwise Mungu na awe na wewe. Mwanafunzi alitamburuka. Hai suru, lakini Yanbiao elewa ako njiani kuelekea kwenye territory zake governor. Mwanzo governor alidai kama Yanbiao atakuja hapa, Shaolin Temple itaharibiwa.
That?
Na kwa hivyo Yanbiao aliamua sasa kuingia kwenye territory za governor. Fusheng akamubasi amkaribishe Yanbiao. Wamejaribu kumuua wakashindwa, lakini sasa amekuja mpaka akafika. Kufika ha? Karibu. Sasa karibu na mumefunga njia. Naona cheki Fusheng anaambua karibu na njia imefungwa. Tena no karibu kweli. Ah, nyinyi mmekosa adabu, mnafunga njia kwa nini? Wacheni mgeni aingie.
Take the benches back. Huh? Do it now!
Haraka. Oh, okay. Wakachukua faster faster. Unaona? Wakazichukua nayo nayo. Hai. Hii ni kukaribishwa kweli hakika. Lakini Aisoro ameapa chenye kitazariwa atanyonyesha. Yanbiao shisha. Tamboroka. Yanbiao. Kabda ako hapa lakini ana sense danger. Ai. Hizi jamaa hizi. Hawa dongani hawa. Sio dongani sidai. Ina maana hawa watu hawa sio watu mabela, sio watu wazuri. Oe. Wakati alifika katikati wakaamua kumvamia. Aish, wote walikuingilia. Cheki, na kila mmoja wako na viti. Cheki sasa venye wamemzingira. Tunasikiaga wewe ni mdedri. Shalala. Yanbiao amezingirwa design kama hiyo shasha. Maskini wa Mungu amezingirwa design kama hiyo. Ah, alianza. Kabda hoi. Sasa kabda master wewe ni mzito. Lakini wanazingira nani? Ni nani wanazingira? Wow. Wakamchukulia sasa maposition, wakatengeneza stands. Ni watu wachache hawa master, ukiwa peke yako ni wachache sana. Nishikie hii na ukae kando. Okay. Acha nijione. Wanakuta nani? Cheki. Yanbiao. Twende shasha. Cheki venye anawavamia. Wako wengi na ako peke yake, lakini yeye ni waya. Waya. Waya ya umeme. Cheki. Yanbiao. We! Tumia zile vitu kwa pepeta. Mgongo umekauka. Haya. Una mgongo unasikia uchungu. Kisha patwa sweep. Wekwa kando. Mnakuja kupepeta, mnapepeta, mnapepeta nani? Ni nani mnapepeta? Squad ingine ikatumwa. Squad ingine manzi ikatumwa. Cheki. Wow. Wameamua kutengeneza hapa basi formula ingine ya kumvamia. Lakini wanavamia cheki, ati sasa wengine wakae chini, wengine wakuje juu. Alafu wanakuja wakivamia wawili wawili. Lakini wapi? Hata heri mlikuwa wengi. Eh? Mnakuja wawili wawili mnakuta nani? Hey, hey. Ai mundu na ngari agahinya we. Hutia mundu hutia. Chukua pale naambia master gonga watu kabisa. Chukua, kamata, osa. Wakwito. Huyu ni mudedri. Eh? We. Kamata. Chukua. Mnakuja mnakuta nani? Okabawe. Rushwa kando. Wala la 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 la. We. Ah? Mutuku. Gigigi wakwito ni kuthauku. Ah? Musioka. Mnakuta nani? Toka. Kai anakupiga na reverse na hata hakuangalii. Kwanza Wako nyuma ndio wanashtuka. Yan Biao toka chukua Kioko wayayayayaya na kwande mukone Kioko sanala munakuta nani sasa? Cheki gavana mwenyewe. Afu niambie mtu kama huyu hawezi geuza serikali. Pata na wewe unagonga unabingilika kunisumbua, mutawacha. Raundi ingine ikatumwa bado. Kisha sasa kukakuja Kang'ethe Guthefea. Kang'ethe Guthefea. Sasa ati yeye sasa ndiye mdedri, lakini wengine wote walipigwa mateke. Ala, kisha Kang'ethe Guthefea, wewe sasa ndiye mdedri. Kang'ethe Guthefea, unathefea unathefeera nani? Kang'ethe Guthefea, wekwa kando. Haya. Tiko seo mpaka mdozi ameona sio. We nyinyi mnawezaje piga mgeni? Mumekosa adabu sana. Ha? Wacheni mgeni aingie ndani ya nyumba. Sasa unasema kitu gani na ninyi mlitutuma tupige yeye na badala yeye badala tupige yeye sisi tunatandikwa. Ah, pole sana, karibu mgeni. Unajua hawa maskari wamekosa adabu sana. Ha? Wanapiga mgeni. Ha. Juu unaona mimi kama ni kapii. Yaani anashindwa. Fushenga naona kama yeye ni kepese. Tena kuja kufika hapa amekaribishwa na njia imefungwa na viti na milango ikafungwa. Cheki. Karibu. Jirani hiyo. Sasa hii viti ndio njia. Huku kunaingia kwa namna hiyo ni kwa governor. Oi, hai surutu. Nyinyi ndio serikali, fanyeni venye mtataka. Fanyeni venye mnataka, hakika nyinyi ndio serikali. Hai suru, sasa cheki pale alikuja kupita maskini Yan Biao. Na ni apende asipende. Mwanzo this is the only way. Oh, yeah. Lakini alikuja kupita. Anaamini anaweza. Na with faith yote yawezekana. Yan Biao. Yan Biao. Mosmos anapata hapa basi ya kuwa anakanyanga pole pole. Pole pole. Pole sana tena zaidi. Wewe. Kwingi basta chuka wewe. Unajua ukikuwa watu wote watanidhalikira. Yan Biao. Ha, koboro liu. Fusheng anasema hapa basi ati Yan Biao atakufa tu saa hii. Aha, cheki viti. Wa! Na lazima upite hapo. We, chokoza, chokoza. Waliweka. In case akianguka, adungadungwe aiage dunia. Master Chuka. Yan Biao. Nakwambia ufanye tu just one step mistake. Wewe ni karash. Lakini Yan Biao ni nani? Alichukua moja kati ya zile viti. Ai, huyu mtu pengine awe mrogi. Anawezaje pita hapo? Alichukua moja kati ya zile viti akaanza kuitumia kutengeneza njia na kupita. Cheki. Aha. Tengeneza njia pahali ambapo hakuna njia. Santa sana. Yan Biao anaunda njia pahali ambapo hamna njia. Tazama pahali anapitia ndugu. Ai! Wa! Unaona? Njia ingine exactly kama yenye nilikuwa nimewekewa nikitoka kwa Saitani. Haya, Yan Biao alianza kutumia viti. Amekanyanga viti mbili. Ai, Fusheng sasa aliona wivu. Ai. Anatumia viti sasa anatambaa hapa basi kwa urahisi. Mwanzo anatumia zile viti. Aha. Cheki maneno. Yuatumia zile viti sasa anatambaa tambaa. Mos mos tu. Sasa Fusheng aliona wivu, kwa hivyo akaamua kupasua moja kati ya zile viti. Alipasua. Sana na.
Ndinaona no, hajaona ni nani? Yan Biao hajaona, lakini sasa kile kiti basi alikitupilia mbali. Mungu hii, ona ndili ulongo Mungu ndo. Anaumwa hapa basi kabla anasema oye. Anauliza kwa nini wamfanyie master wake stara kama hii? Haya. Na jamaa atamaliza mkondo, atatoboa. Abantu jaona kitu kama hii. Inda. Master, watu wanaona hizi viti zinachokesha master. Sura nyinyi.
What's up?
Wa?
Are you okay?
Are you okay? Ah, niko sawa.
Well then.
Ah, usijali, hiyo ndio njia tunapitaga. Na kwa nini hujapita kwa hiyo? Ah, hii ndio tunapitaga wakati mwingi. Wa. Kabla kutazama zile viti zote zilianguka. Wa. Yan Biao akidhani tena sasa ametoboa, akawekwa kwa chamber of death. Wa, na kukafungwa. Makosa ni kuwa this time round wako na Kabda in the chamber of death. Oye. Yan Biao walala yaye. Na hawa wote ni watu ambao washakufa hapa shasha. Wow, na ithuĩ twarĩ gũkũ tũgĩkua. Cheki maskeleton. Oye yai. Maskini jamaa wetu Yan Biao. Maskini jamaa wetu Yan Biao. Kidogo mishari ilianza kurushwa, cheki. Mishari ilianza kuchomoka jamaa zama. Oye. Zingine zikaanza kuja. Mikuki, mikuki. Walelelelelelele. Aisha. Kabda chunga. Ay, ay, ay. Chunga kichwa Kabda. Chunga kichwa. Master, nasikojoa kidogo. Usikojoe. Usikojoe. Lakini si ninasikia kukojoa. Hold it in. Chunga mikuki. Chunga mikuki. Wanakuchungulia, wanazirusha. Wanakuchungulia na kisha wanazirusha. Woi, kabda, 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 kabda. Yan Biao. Ra. Vunja hizo. Aish, mikuki. Wala ingine ndio hiyo. Ondokea. Ikakuja. Kabuda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Chunga kichwa Kabda. Wa. Sasa hapa mtu atapita namna gani? Inda. La, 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 la. Kabda. Okay, chini kwa chini. Kumerera, kumerera, kumerera. Anakuja kupita design. Kai yote ingeniduga. We.
Master!
Master, umeona kichwa yangu ni Mungu ameishika. In fact, kichwa yangu ingedungwa in fact. Just imagine in fact kichwa yangu. Nyamaza. Uko uhai sasa. Lakini in fact nilikuwa nakufa watu, mimi nimeenda. Waambie wanifungulie, mimi sio master. Hawawezi wakakufungulia. Laito, kumefunguka wala mimi niendage. Wa. Yan Biao. Kuchomoka sasa alikuja akapata masoja amemngojea ikiwa gavana. Masoja amemngojea kwa wingi zaidi. Hapa basi gavana mwenyewe akiwemo. Kabdandi anashtuka, cheki venye anataka basi kwa mshangao. Ho. Territory za gavana. Hata kama ni nini, hii ni kukaribishwa kweli. Gavana mwenyewe ndio huyu. Ah, master, nambani. Hakuna ubaya. Ubaya ukikuja, tuko tayari kukabili nao.
Just as I suspected, it's the Grand Commandant.
Alimwambia, alo?
What comes next?
Well, first and foremost, I must apologize.
Akaambiwa jambo la kwanza kabisa, naomba msamaha kwa ile test umepitia. Hatukuwa na ubaya na wewe, tulikuwa tu tunataka kujaribu kung fu yako.
Warning.
Understood. It was a test and nothing more.
Yeah, hakuna shida, najua tu ni kutest kung fu yangu.
Enter.
Akaambiwa in fact, ai, lakini kabla anashindwa kutest kung fu, kutest kung fu gani? Na kweli uliopo basi kwa kuwa nataka kumuua. Master akamwambia sasa ile kitu iko, wacha kwanza ni test miguu zako. Master, kupima miguu. Ai. Huwa kwa daru tu wanyamaro rosha. Unafaa ufuriwe miguu uangaliwe kama uko na chuma. Hapana, ni miguu nimefanyisha mazoezi miaka zaidi.
Your
Hiyo miguu imekauka kuliko chuma.
Again.
Hiyo miguu Kuliko chuma.
One.
Si ni mtu unaweza chukua serikali kwa urahisi sana. Ha?
Oh, Master, watch out!
Goji, nasikia kuna chuma zinagongana, tafadhalini gojeni niangalie. Elewa pia huyu master ni mdedri. Ondoeni miguu zinaumizana. Tena kale ng'ombe yako. Ni ng'ombe kutoka. Lakini kidogo na kasiafu. Akamwambia, oh, mimi niko na haja na siafu. Neno akachukua kasiafu, lakini yeye alikuwa anataka basi master kupepetwa miguu. Alright, chokopae kaa kando. Bana asifiwe sana.
When I was a child, I was especially fond of Shaolin Kung Fu.
Lakini hapa basi governor alimwambia ile kitu, nataka kukupatia rua cha kufunza wanajeshi wangu tekniki zote ambazo unazijua, na nitakufa basi naibu wangu, nikufanya naibu wangu na ufunze wanafunzi wanajeshi wangu wote chochote ambacho unajua.
If we
Decline.
Lakini NBR alimwambia bado ni kitu ambacho siwezi.
Someone
Tafadhali governor, hicho ni kitu ambacho siwezi fanya.
with you.
Master kama sifanya hivi, nataka kutest kung fu yako na kutest kung yako.
It's just that
Lakini NBR bado mimi ni Shaolin Monk na wewe ni governor, wewe ndiye serikali ya rais, kwa hivyo siwezi pigana na wewe. Okay, kama huwezi pigana na mimi basi nataka upigane na Fusheng. Fusheng, test kung fu ya huyu master.
Sir.
Yes sir.
Tenzon.
Ah, hiyo sasa utakataa. Yan pia wako anataka, lakini sasa ilimlazimu mwanzo lazima atest kung fu yake, lazima Fusheng atest kung fu yake yao wa Yan Biao apende asipende. Tumitu kutumwa. Wewe. Thank you. Thank you. Thank you. Muno muno. Asante sana. Lakini sasa Yan Biange kisha na sasa tunaro abana chizo. Wa kitanzi sasa baina ya Fusheng na jitu na jamaa wetu Yan Biao. Fusheng ni jitu pia. Fusheng ni jitu. Cheki. Fusheng ni jitu. Pato asikio gigi gigi we. Akatupa focus. Ikarudi. Pato fist. Walelelelelelelele. Ai. Fusheng. Unajaribia nani sasa akina Tiger Cruz? Hizo ni za miaka 20 iliyopita. Ah, ura adira. Unagonga miguu yani. Why? Yan Biao. Aish. Wasisi mnaona maana ni ya. Ni ishara. Hakuna kuchezewa, umechezewa poka, ni kutandikwa, unatandikwa vizuri na mzee akiwa amepumzika. Akachukua Fusheng shisha. Fusheng alichukua kiswadi mwanzo ameonaribika. Wapi? Mish, mish. Najaribu kuvamia nani shisha? Unavamia, unavamia, unavamia nani? Fusheng alitandikwa moja. Kai, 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 kai. Umesikia namna gani? Huku unaniuliza nimesikia namna gani? Mtu anaweza sikia nini ingine? Alichukua sasa mbili. Umeona kumeharibika. Oka. Amechukua mbili shisha. Ana silaha mbili. Fusheng. Lakini anakuta nani? Fusheng. Unakuta uta nani? Ah! Anashindwa kwani hizi miguu haziwezi katika. Ai, kuna kukanyanga, kuna kukanyanga. Hii ni vita. Kila kitu inawezekana. Sura hii. Yeye pia yeye pamoja na masilaha zake kando, chukua aina ingine sasa. Anabadilisha masilaha akidhani sasa anabadilisha huenda atakuwa na bahati, lakini wapi? Fusheng Alimtime. Cheki venye anakuja. Na Yan Biao yuko chuko seti, yuko standby. Faster akakamata. Haya. Kitu inaenda mbio namna hiyo nakamata. Bwana, mimi ni master wa mamaster, juu ya mamaster, mbele ya mamaster. Pole, pole. Ni pole, naomba msamaha, pole. Wacha kunyamba. Kwenda. Wacha kunyamba, unanyamba nyamba namna gani hapa? Alichomoa silaha zingine hapa basi kwa mkono. Unaona? Sasa alistaajabu Fusheng anajaribu kudunga Yan Biao. Yan Biao akaweka hapa basi Buddha figa. Sasa nakudunga. Udunge nani? Komea, komea. Kuhuruka, kuhuruka. Komea. Lakini kidogo hivi alirushwa, cheki. Aish. Aka. Washalala. Wa kando. Gavana kauliza mtu huyu mpaka mtu ambaye dungiki. Siku serikali anakuja tu asubuhi na mwenda nyumbani. Wewe kwenda huko. Unataka kushinda ukichapwa. Asante gavana, enyewe hiyo vita nimechapwa, acha initoshe leo. Eh? Na moja. Kwa sababu mkijifunza watu 8, si mnakuja tu mnachukua serikali yetu na mnatuambia tuanze kuwaosha miguu. Eh? Yan Biao akaambiwa mambo ni mawili. Ukubali naibu wangu na kufunza wanajeshi wangu.
Almost
Alikataa na akadai fanya vile unaweza ukafanya lakini nimekataa. Ha?
myself.
Nimekataa abada nikataa. Ina maana nimekataa kata kata. Haya. Uambiwe kitu na governor ukatae. Sasa ikasemekana Yan Biao kwa ndani kwa makosa ya kutokuwa na makosa. Hakuna makosa ako nayo. Wamemtafutia makosa wamekosa. Sasa wakamweka ndani kwa makosa ya kutokuwa na makosa. Oh, just imagine unawekwa ndani kwa makosa ya kutokuwa na makosa.
Go on.
Utakaa ndani mpaka wakati utakubali kufunza wanajeshi wa serikali. Na huyu jamaa anaweza tandika mtu. Ha. Oh yeah. Aliwekwa ndani maskini Yan Biao. Now he is a prisoner. Na hana makosa, hajakosea mtu yoyote na amewekwa ndani. Maskini Yan Biao. Woye yae. Maskini Yan Biao manzi. Lakini angefanya nini maskini wa Mungu, wala angetenda nini?
Want you to go.
Ila tu wapolee mwanzo hapa basi. Sasa hamna lingine ambalo anaweza akafanya mbele. Yeye anajua kuna mtu amekosea, wamemweka ndani tu hivi hivi tu. Kumbe baadaye governor alitumana Shaolin Temple iteketezwe. Juu ati kama watu wanajifunza vita stara kama hiyo, hawa watu ni hatari. Shaolin Temple iteketezwe. Makosa.
Huh? I heard something.
Haya, kwani leo kunanyesha mvua ya aina gani? Ha? Hawajajua, hawana habari kwamba ni kuteketezwa kunateketezwa. Hawana habari. Wana Shaolin. Maskini Temple iteketezwe. Wacha chomoke upande wa nje maskini wanafunzi wa Shaolin Temple. Wapate sasa Shaolin Temple. Manzeni kuteketezwa inateketezwa. Makosa. Temple ni kuteketezwa, manze inateketezwa. Moto kule upande wa ndani. Gavana ameamua kuharibu Shaolin Temple. Gavana ameamua kuharibu Shaolin Temple. Ameamua kuteketeza Shaolin Temple juu tu ya wivu na uoga ati wana Shaolin Temple wanaweza kuja wakachukua serikali. Makusha. Oye. Temple ilitiwa moto. Temple ilitiwa moto stara kama hiyo. Wanakuja na maji wanajaribu kuzima lakini wapi? Sasa Abbott mwenyewe basi alikuingilia, ndio huyo. Abbott aliweza kuita basi bila shaka para wanafunzi. Zaidi akaita wale wakubwa. Akwambia tafadhalini, nataka mchomoke hapa muende. Haya ni mambo yashatendeka sehemu mbalimbali. Serikali ikapatwa na uoga, ikaogopa Shaolin Temple na ikaanza kumaliza wana Shaolin Temple.
Shout.
Kwa hivyo nyinyi chenye ambacho mtafanya, mtachomoka ara zenyewe hizi na muishie mbele.
Then
Siwezi nikataka muweze kudedi mbele, mkidedi Shaolin Temple imeisha for good.
to help you escape with us. Please.
Tafadhalini. Wakadai wache tupigane na hawa watu.
Wacha tupigane na wao, wenye watakufa wakufe, wenye watabakia wabakie. Lakini waliambiwa never. Huku basi wanakuja na vitingi migogo, wanataka kufungua Shaolin Temple. Cheki mwanzo wameambiwa waangamize kila mtu na wateketeze Shaolin Temple, wale wanajeshi shasha. Lakini master naye huku basi bado
Will be futile.
anawasihi wana temple wahepe, wahepe. Anawaambia hapa basi bila shaka para wahepe wana Shaolin Temple, lakini wanadai hapana. Waliambiwa sikizeni, Yan Biao amekamatwa na amewekwa ndani. Sasa mishoni ambayo nimewatuma ni mwende mkamuokoe, mwende mkaokoe Yan Biao. Wale wana Shaolin Temple wengine na wao wahepe. Hiyo ndio mishoni yenyu. Wana Shaolin Temple wengine wahepe, nyinyi na nyinyi basi mwende mkaokoe Yan Biao. Mwache tu mamaster, mwache tu mamaster. Wewe, sitaki mambo ya vita, na msikie venye ninawaambia. Temple is a material thing.
Want us to fight. Buddha wanted us to help.
Hii ni kitu tu ambacho imetengenezwa na mbao. One day, one time, somewhere, somehow, someone will make another temple. Lakini for now, mtetee maisha yenyu for a better tomorrow, ili kesho kuwa na Shaolin Temple ingine.
Is a
Nyinyi tamburukeni, ishieni, nendeni mkaokoe Yan Biao.
Joy.
Wengine pia muweze kujificha. Mwanzo hawa watu wataweza kuangamiza kila mtu. Mbele wametumwa na gavana. Fanyeni venye ninawaambia, mwanzo kesho munahitajika. Sisi mamasta tutabaki ara zenye hizi. Oh yeah. Sasa walifanya venye wameambiwa, waambie wanafunzi wengine wajifiche na kisha hatimaye basi wengine waende wakamwokoa Yan Biao. Huku mamasta Abbot, maabat wakawachwa senior Abbot na Abbot wakawachwa ara zenye hizi. Wanajeshi nao wamefaulu kuingia basi bila shaka para kwa Shaolin Temple. Mishoni yao basi ni moja, kuharibu Shaolin Temple, kuangamiza kila mtu na kuharibu kila kitu. Kunao ambao hawakupatwa na habari basi wanafunzi. Kwa hivyo waliendelea hapa basi kung'ang'ana kubishana na wale wanajeshi. Waliendelea hapa basi kung'ang'ana kubishana na wale wanajeshi, na huku wanajeshi wanaendelea kuharibu basi bila shaka para kila kitu, wakiongozwa na Fu Sheng. Temple imejaa moto. Tazama dogo brother mpenzi mtazamaji, Aish, temple limejaa moto disini kama hii limeteketezwa mbaya makosa, wameangamiza wanafunzi kadha wa kadha, ingawaje wanafunzi kadha wa kadha wamefaulu kuhepa, lakini wengine wale hapa ambao hapa basi wameweza kuuawa, wanaingilia unyama stara kama hiyo. Aish, wana temple wamefanya nini? Mabato walichomoka. Kwa nini? Kwa nini Fu Sheng? Kwa nini mfanya kitendo kama hichi? Hii ni basement ya Buddha. Hatunaga ubaya na mtu yoyote.
Old hag.
Akaamua mmevunja sheria.
It's quite obvious. You broke the law.
But I
Sheria gani tumevunja? Kwa sababu ya kuwa mnajua vita kuliko watu wa serikali.
Burn your temple.
Tumetuma tu chome temple na tuwaangamize. Hapa akaambiwa you have two choices. Muingie ndani ya moto mteketee ama tuwateketeze.
Suicide. Or you stand there and get killed.
Yeah. Mukae humo ndani mteketee hadi mkufe, ama tuwapige tuwaue.
Promise it.
Mamasta aliwaambia sasa, nyinyi mmekosa kitu ya kufanya mkaona mkuje muue Maabat. Kuua watu kama sisi, kusema ati mtapigana na watu kama sisi ni kujidanganya. Juu kama wewe mimi ni kidole yangu moja tu, tap, unasahaulika. Ki!
Go out.
Ha?
End.
Wanajeshi kaeni sipai. Mnaona hawa ni mamasta. Na mnajua venye tumefanywa na wale wengine. Wanajeshi woye! Ah, kuna haja. Sisi sio waoga. Lakini kuna kitu moja tunajua, tunatii amri ya serikali.
Yes.
Unaweza ukaangamiza miili zetu, lakini nyoyo zetu zitaishi kwa Shaolin Temple forever.
You will regret it.
I will.
Kujiteketeza tutajiteketeza, lakini hakika one day one time mutajuta.
Heard of your preaching.
Sijakuja hapa mahubiri, ni muingie mteketee ama tuwaue. Havara ye, kuna haja ya kupigana.
Merciful, oh, merciful Buddha.
Mungu awasamehe. Hakika mamasta waliamua kujitolea muhaga kama venye Yesu Kristo alijitolea kwa sababu ya nyinyi wenye dhambi. Hivyo ndivyo mamasta walijitolea. Mamasta walijitolea hivyo wakadai for the sake of Shaolin Temple. Mwanzo wanajua vizuri zaidi, basi sio vizuri kubishana na serikali. Waliamua kuteketea wadedi for the sake of a better tomorrow of this nation, for the sake of Shaolin Temple. Waliamua kika kujiteketeza, ikawa ni uchungu mkubwa zaidi, lakini hawakuona la kufanya wala la kutenda. Waliteketea pamoja na Shaolin Temple. Hakika wale mamasta shasha wao plus Shaolin Temple, manzili teketea stara kama hiyo ikateketea na wao wakateketea. Shaolin Temple ikabakia hamna kitu, ni njivu tu. Mamasta vivyo hivyo. Lakini basi mamasta walituma watu fulani wana Shaolin Temple waje wamwokoe Yan Biao, na wale waliotumwa kumwokoa Yan Biao walifanya vivyo hivyo, ndio hawa shisha.
Majesty, I received word from...
Ripoti ikafika, Monene Yan Biao ameokolewa na wana Shaolin Temple. What? Nenda uite wanajeshi 25,000. Mara hiyo hiyo mkubwa. Nenda utafute wanajeshi 25,000 wakuje wote. Juu huyu mtu lazima auawe.
Right.
Especially kama sasa tumeweza kuharibu Shaolin Temple, lazima huyu mtu aweze kuuawa mara moja. Nami nakwambia wanajeshi kote nchini wakaitwa. Yan Biao kusema ni wachomoke mbele yao. Wala la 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 la, nyuma yao wala la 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 wala la yaye. Aish! Wanajeshi waliitwa wote, ndio vinyulizambu ulete watu uwalete wote. Hawa walikuja wo kitanzisha cheki maneno na jaribia yao. Kuna wanafunzi kadha wa kadha wa Shaolin Temple. Hapa ni kitanzisha, hapa nakwambia ndugu brother mpenzi mtazamaji, cheki ni kama nyuki Yan Biao na wale wana Shaolin wabishane na wale wanajeshi wa kukuja, mumekuja ndio, lakini hamwezi mkatolewa kajwiri, hamwezi mkatolewa kajwiri kukuja tu kupigana inda toothing. Santa sana kabda wewe, wana Shaolin wako hapa, wanajeshi walitolewa kajwiri wakifanya kazi ya kulima mboga, wakaletwa hapa ati kukuja kuwa wanajeshi. Asante sana na mwenye na kwini wane katoto kadogo from Shaolin Temple. Why? Kitanze shesha Yan Biao, Yan Biao, mnajaribu kudunga, mnadunga nani? Buddha figure. Asante sana maridadi. Haya, makosa walileta kimedi. Wameleta kimedi. Watafanya namna gani sasa? Tutafanya namna gani? Ndio hii inakuja kuwa imekukata. Lakini Yan Biao aliwaambia wekeni nini? Wekeni fighting stick. Tuchukue hii kimedi tuirushe upande wa juu. Weka stance. Kimedi kikuja ikuwa kimepita upande wa juu, wakakirusha kaenda kwa wale wanajeshi ambao wako upande wa reverse. Wanajeshi ambao wako upande wa reverse hawajui namna ya nini, ingawaje walikuwa kidogo, lakini hawajui namna ya kujikinga. Sasa kilikuja ikuwa kimewakata. Mchimba shimo uingia mwenyewe. Kuna kingine. Wameshajua style ya kukabiliana na hizi bidhaa. Waliweka stance tena, wakakamata, wakakirusha nyuma. Wenye nao walikuwa nyuma wakakatakatwa na kile kimedi, kwanza kikapigwa na kuongezwa force. Cheki, wakapata wanajeshi kiliwa bonda bonda. Kimedi, kimedi, kimedi ndicho hicho shasha. Kimedi, kimedi kina wabonda bonda kuwa katakata design kama hiyo. Ay ay ay. Abande kwani kwa kitu gani? Squad ingine. Wa! Yan Biao, squad ingine ililetwa mbele na nyuma.
Wana Shaolin Yan Biao askari wajaribu kuzirusharusha tara kama hiyo. Wakati waliona unarusharushwa, wakaanza kuchomoa sasa mauswadi tako kama kuwakatakata akina Yan Biao, lakini Biao akawaambia hawa watu wakitoa mishale na mikuki mzitumie kama nini, kama ngazi mzikanyange. Bas, hizi tunapita juu yazo. Waliamua kupita juu, cheki. Kanyanga stare kama hiyo. Santa. Kisha sasa wanaruka juu design kama gani? Cheki. Wako juu. Miss. Jaribu kuwadunga. Hawa wako chini. Ai, wase tunafinywa. Kanyanga wenye wako chini. Shasha. Inda. Kanyanga wenye wako chini. Santa sana. Wakabreki ile gada. Wakaibreki stare kama hiyo. We. Masojo akaanza kuogopa sasa. Ameona wenzao wamekanyangwa wako chini. Aya, we, kimemia. Weshe. Kimemia mapua inakaa kama inataka kutoroka. Lakini wakati huo huo shasha, squad ingine ndio hii. Wale wanafunzi kadha wa kadha wenye walifaulu kujificha wa tempo wakakuingilia shasha. Wana Shaolin Temple. Wase, simameni! Wanajeshi wakaamua wasimame. Na wana Shaolin wakakuingilia, waliwaonyesha moto. Cheki! Wanaonekana tu wakiwa juu. Lakini nyinyi tunaona watu maiguru. Ni kuru. Hapa ni kubaya. Kumekuja kikosi kingine basi cha wana Shaolin. Cheki maneno. Kimekuja kuleta backup. Kimekuja kusaidia. Wana Shaolin wengine wamekuja kusaidia oro zenye wizi kusaidia. Cheki inda. Asante sana. Wakoge muru. Kumekuja mwingine mudedri. Wako na madotono. Wanashauri sasa wengine wamekuja kusaidia. Wanashauri wengine wamekuja kusaidia. Wanajeshi tuko na wengi. Kamuni. Okani. Tuko wengi. Fusheng. Kujani. Toothing. Nani nataka kututhwa? Oka gututhe. Lakini kabla uchunge manze, huyu ni Fusheng. Kabla manze chunga. Huyu ni Fusheng. Kabda toothing, hakuna gututha. Oh yeah. Kabda chunga. Chunga sana kabda. Wow. Wanashauri wengine waringia, lakini Fusheng ni mdedri. Cheki. Fusheng ni mdedri. Fusheng ni mdedri. Oi. Bas. Wengine bado. Huyu ako na ndotono. Ako na ndotono. Wa alipepetwa miguu maskini. Oye, wanagonio. Maskini mpaka mwenye ako na ndotono. Wengine walikuingilia bado. Wow, Fusheng. Hao sio wazuri sana. Hawa sio wazuri sana. Fusheng. Bishana na wanashauri. Chunga.
You can't hate me, eh?
Nyinyi sasa ndio wanashaurin. Eh? Hiyo yaitwa Lion Fist. Ai. Okabawe. Fusheng. Asanta. Lakini bado kiko fiti. Fusheng. Kuna twingine baka tudogo. Cheki. Mtu katamotharekire. Kujani tupige mtu.
Stick skills!
Combination. Waliamua sasa kutumia style za Shaolin za combination. Ra. Santa.
Thunder!
Goga mgogo ni kama mnataka akufe mumukule. Piga kama maharagwe. Ya wewe say. Na bado wana Shaolin. Oka. Pia ametrain. Chungeni. Chungeni. Lakini kidogo hivi Mwaura Goha alikuja mbio, ndio Mwaura Goha patwa moja. Mwaura Goha, asante sana, rushwa wekwa kando. Ala, unajifanya kitu gani? Kamu we yaitwa Shaolin, na hawa ni wana Shaolin monks, hawataki mchezo. Twende bado, kujeni. Mwaura Goha kabda tutha kisha makagari bash alifunikwa, alipepetwa, walifu okai rĩu nĩgũtharĩkĩra kĩmboco kimaharagwe caca, kupiga kimaharagwe caca, kutandika kimaharagwe, tandika kimaharagwe, sumbua kila nani, sumbua kila nani, Mwaura Goha kuja umalizie Mwaura Goha, tandika kimaharagwe caca, inuliwa Santa tupwa juu, kisha gonga chini. Sura hii Fushenga alionekana, lakini sasa nao masoja wakatumwa wengine kibao kibao. Cheki, tazama, wamezingirwa na masoja stare kama hiyo, wana Shaolin ya Biao, wana Shaolin. Lakini sasa hawa masoja hawajai trainiwa vita, ni wengi ndio, lakini vita hawakajui, hawajui vita yani. Sasa wanagongwa kama darama za haleluya. Unaona, mlitolewa kaji ile, mkaitwa kazi ya wanajeshi. Basi mtajua leo ni kubaya. Sisi ni wanashaurin, tunakaaga na vita, tulizaliwa kwa vita, tumeishi kwa vita, asubuhi ni vita, jioni ni vita, hata kale kadogo tunaamkiaga vita, tunajifunza vita, tumezaliwa kwa vita. Execution squad ikaitwa. Sasa hii lazima tukabidhiana nao tukuwa serious. Ndio hii execution squad imeitwa ikuja kabidhiana na wanashauri, lakini wanashauri washajua namna ya kukabiliana na hawa watu, hata mkuje na nini. Hizi bidhaa zenyu ndizo tutawapepeta nazo. Wala wanaziinua, wanarushia wale wengine. Unaona kina Yan Biao wanachukua zile masilaha wanazitumia kuangamiza wale wengine. Kama hiyo inarushwa inapata masoja wala la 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 la, kuwabonda, kuwamaliza, kuwadunga masoja shasha. Na ni wajinga wengine bado wanapanda. Walimalizwa masoja cheki, kutambarizwa, kuonwa kando cheki, wa kuonwa kando, kuonwa kando. Utakuwaje mwanajeshi na hujafunzwa vita? Utakuwaje? Kitambo ifike asubuhi, waliwapiga usiku yote mpaka asubuhi, nao wanajeshi wote walikuwaga chini. Lakini sasa ati nini? Sasa gavana mwenyewe shisha alikuja na mtungi wa kanaba. Master huyu ni mdedri kulingana na ile kukunywa anakunywa, nao wakajipanga. Stari gani? 1, 2, 3, wote wakachukua maposition. Lakini sasa mchunge mwanzo hili jitu sasa ni waya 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 ya umeme yanbiyao, chungeni manzi. Tena kuna uswadi mwingine mdedri zaidi, hakuna uswadi mwingine mdedri zaidi. Yure jangiri sasa governor, hakuna uswadi mwingine hapa si mdedri zaidi. Walala yaye wa bila kusahau picha letu A Master from Hell hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Aish wewe chiki manino Yan Biao ngangana na lile jitu pasua silaha yake Yan Biao stara kama hiyo. Aish, akona uswadi wa dhahabu yule gavana shasha akona uswadi wa dhahabu Yan Biao. Aish. Oyo, huyu sio Moseu. Ina maana huyu ti Moseu, huyu sio mzuri. Woi, wanashaurin, chungeni.
Yan Biao for a long time hajawahi gongwa akavunja damu. Wanafunzi wale wengine maskini wa Mungu, kale kadogo. Wala la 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 la, unagongwa unapepea juu angani. Unagongwa unapepea juu angani. Oye, wanashauri. Jitu limeharibika. Teshaulini. Wote chini. Cheki. Bash. Wakati wa kutumia stari zote za the Forbidden Shaolin Techniques umefika sasa. Yan Biao, tumia sasa zote. Cheki. Zote technique ambazo zinakuwa forbidden zenye hata hufai kutumia. Yan Biao ameamua kuzitumia sasa. Technique zote. Pata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 akiwa juu angani sasa. It is a wakati sasa. It is a wakati kutumia the Forbidden Shaolin Technique. Sikujifunzia watu wengine, nilijifunza juu ya watu kama nyinyi, watu na ambao watajaribu kutumia mamlaka kimabavu. Wewe toka. Jitu pia linajua Buddha finger. Unaona, jitu linajua pia basi Buddha finger. Battle fist. Wapi wewe? Tumia incredible Shaolin stances. Yan Biao chunga, aliinuliwa akiwa juu akaongezwa teke kama mpira manzi. Aish. Kisha akiwa juu akaongezewa ingine, patwa ingine. Nayo ni moru. Huyu ni mdedri, lakini udedri wako ni dangamanya. Yan Biao, Yan Biao hata gongwe namna gani bado yuko cheki jitu. Wa shadow boxing, hiyo style yaitwa shadow boxing. Oh. Unatumia mpaka shadow boxing. Eh? Wacha nikutumilie the invisible crane. Hii hautoboi. Invisible crane. Cheki. Style kwa jina la Invisible Crane. Kutoka kwa the Sacred Shaolin Technique, the Forbidden Shaolin Technique. Inakuja inapasua mkono style kama hiyo. Jaribu kumkamata. Wapi? Ra! Wa! Na bado Buddha Palm. Ah! Washalala. The Buddha Palm. Sio watu wengi washagongwa hiyo wakaamuka. Wamudhee amuka kama we ni mwanaume. Buddha Palm ni kama kusema ugongwe na mkono wa Mungu. Just imagine mtazamaji, ugongwe na mkono wa Mungu. You cannot kohona. Hauwezi ukapona. Ukigongwa na mkono wa Mungu hauwezi ukapona nani? Ala. Amka. Watu waamkagi lakini mimi nitaamuka. Yaani akaambia wanafunzi twendeni. Na huyu ni wazimu aliamuka. Na hakuna mtu ashagongwa akaamuka. Na yani pia ameambia wanafunzi waende. Huku wametamburuka design kama hiyo. Aliamuka. Mimi nitaamuka. Kwa nini nini nitaamuka? Wewe amuka tu. Amka. Wao wanatamburuka design kama hiyo sasa kwenda kufikiria mambo ya kurejesha Shaolin Temple. Aliamuka, jangili aliamuka ndiyo. Kuamuka aliamuka. Lakini kuamuka, kumaliza kuamuka akakufa. Cheki maneno. Nidokera. Hauwezi ukagongwa na mkono wa Mungu na uendelee kuishi. Nimeamuka kufa. Nimeamuka lakini nimekufa. Yaitwa Buddhist Palm, mkono wa Mungu. Governor kwisha maneno. Yeye na magaidi wake wote ni kwisha maneno. Naye Biao wakaamua kurudishi kutengeneza Shaolin Temple. Ikuwa na maana basi naro picha letu Master from Hell mwisho mwisho, Master from Hell mwisho mwisho. Kubishi ni wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos.